Na 100,000. Dhamana yangu kuku huyu. Cheki alivyonona. Nampenda sana, namtolea basi.
Huyu wa kike wa kiume huyu?
Huyu.
We. Mbona unamdhalilisha namna hiyo? Ana familia yake huyu. Nakuaje namna hiyo unamvunjia heshima? Ha? Sikiliza kijana. Mimi nitakupa buku.
Buku?
Eh. Tena ukifika mpaka jioni hujatokea na mchinja unakula supu na mke wangu. Wewe kijana,
Kuku shemeji.
unashangaa mali zangu?
Buku.
Unazitamani mali yangu? Unatamani? Ha? Wewe. Na wewe ingia ndani humo. Nini unazubazuba namna hii maana yake nini? Tulia macho kongolamo za watu.
Samahani kaka.
Bila samaki.
Miogo nimemaliza.
Sasa mimi miogo ya nini? Mimi miogo mimi mgonjwa. Hiyo anakula wagonjwa wasiojiweza, mimi najiweza.
Kwa kakaangu mimi wateja wangu wanakula miogo wagonjwa.
Eh, wanaumwa hao. Nisikilize binti. Kwa nini unafanya biashara hizi? Unajua binti mrembo sana. Kwani wewe hujasoma?
Nimesoma kakaangu na nina degree.
Wewe una degree alafu unauza miogo.
Yeah. Yes.
Hauoni kama unapoteza muda wako?
Tatizo ajira hazipatikani.
Samahani mzee wangu. Naomba unisikilize, nina shida kidogo.
Nishachoka na hizo habari. Kile nikutana naye bwana, na shida kidogo na shida. Hamna hata mtu mmoja kaniambia nina raha kidogo. Ah, nieleze za kwako na mimi nieleze za kwangu tushindane hapa.
Mimi nadhani za kwangu ni kubwa na zina umuhimu kuliko za kwako. Kiukweli mzee wangu, yani kama unavyoniona nina kuku huyu. Nazurura naye tangu asubuhi kutwa nzima. Na shida 100,000. Dhamana ni kuku wangu huyu. Hebu mshike kwanza huyo. Dume hilo limetokea nchi jirani. Lina kilo 3 na pointi kadhaa hivi. Unalionaje? Sifa zake, anawika asubuhi, usiku, saa 2, saa 3, saa 8, alfajiri, muda wote. Mwenyewe napenda kumtumia kama alarm. Na inategemea mwenyewe unamseti seti vipi awike muda gani. Chekishia. Namuuzia
Mimi nina ng'ombe natafuta 50,000. Wewe unaniambia kuku 100,000. Wewe zimo kweli wewe?
Sasa sikiliza nikwambie, usipoteze muda wako. Sawa eh? Mimi nitakupa kazi, nitakupa ajira.
Serious.
Serious nakwambia, nakupa ajira wewe. Hautaki kuuza miogo mtoto mzuri kama wewe, unapoteza muda. Changa changa mia mia mpaka lini? Sawa? Kwa nifuate mimi nikakupe kazi. Achana na hilo na beseni hilo.
Lakini mbona kama ghafla hivi? Alafu sijui kaenda kunichinja.
Nikuchinja wewe kuku. Acha hilo beseni chini, nifuate mimi. Kama kweli unataka kaka. Kama kweli unataka ajira. Au unaondoke mimi?
Ah, hapana kakangu. Asa basi naomba tu nirudishe kwanza ile beseni nyumbani.
Wewe hii ni bahati yako, unajua unapoteza muda.
Ah, basi.
Acha chini uchafu huo. Twende ukapige hela mtoto wa kike, acha chini. Halo. Unauza starter mtoto mzuri wewe unauza starter. Wewe.
50,000. Sasa sikiliza, mimi naelekea hivi. Najua kwa thamani ya kuku huyu na wanaojua umuhimu wake, siwezi kumaliza nyumba tatu. Nikifanikisha tu nakuletea 50 yako, unaniachia ng'ombe wangu. Unasemaje? Mzee wangu niwie radhi kidogo, samahani.
Kijana tafadhali. Nani mzee wako? Ukiniona mimi naongea mimi ni mzee hapa.
Hivi ule msiba pale kwako siku zile ni nani alifariki?
Kijana unatafuta nini?
Umeanza sio habari za kuku, sio kuku nauza 100,000, sio habari sio za nini. Leo unaambia habari za msiba. Yeye alikuwa mambo ya uchulo tu. Unatafuta nini wewe? Hebu nenda kauze kuku wako huko.
Nikipata 25 nije nikatie nusu ng'ombe.
Kokorochi mkubwa wewe.
Bwana wewe.
Bwana wewe vipi? Mbona peku peku?
Ah, viatu hivi kuna sehemu nimeacha kwa ajili ya kupigwa dawa kidogo.
Wewe viatu nimekununulia mimi viatu hivyo. Napenda vile viatu nikuone ukiwa umevivaa, alafu inawezekana utaviachaje achaje ovyo.
Wewe kumbe huna adabu wewe. Viatu umenunulia lini vile? Viatu pesa nimenunua kwa pesa yangu mimi. Hebu acha mambo hayo bwana. Wewe vipi babu? Alafu mimi sipendi kupangiwa maisha. Sikiliza nikwambie. Kwanza vipi mipango inaendaje?
Ah. Hapa balaa tu. Toka asubuhi mpaka sasa hakuna tabwege aliyotuma fedha.
Aya, mimi niliyajua hayo. Niliyajua na ndo maana nikasema nitembee tembee huko nitafute mtu ili jeshi liongezeke. Ushanielewa? Kwa sababu kila mtu ana kismati chake. Wewe unaweza ukakosa, mimi nikakosa, yeye akapata. Sasa nimekuja naye, hebu ngoja kwanza nimchukue hapa nije naye.
Umekuja naye mtu?
Ngoja kwanza nimchukue hapa.
Wewe, hebu rudi kwanza. Wewe unataka uniharibie kazi rafiki yangu.
Kivipi sasa?
Hii ujue kazi, ujue ofisi. Uwezi ukaenda tu kumuokota okota tu kwa mtu ukamleta humu, hujui tabia zake, hujui bibi zake, babu zake wala wazazi wake. Akituchoma je?
Unachotaka kufanya, yani kila kazi inatakiwa muamini mtu. Wewe babu yangu mimi unamjua? Mbona umeniamini ukanipa kazi? Yule anavyoonekana, maana unajua mimi namwangalia mtu usoni. Anavyoonekana yule na pesa ni damu damu.
Anapenda hela.
Kwa hiyo ngoja tumuongeze ili tuwe na nguvu. Sawa sawa?
Ah, sasa subiri, ngoja subiri.
Ngoja.
Maana kuona una kielele kweli kweli. Ngoja mimi nimchungulie kwanza, nimwangalie kama anafaa.
Wewe jeuri kumbe.
Sikushindi wewe. Safi.
Bwana. Vipi? Iko fresh eh?
Mwambie aje.
Umeona sasa? Napoteza muda.
Mwambie.
Ah!
Hebu lete kwanza nikupokee mzigo.
Ah!
Bwana mzito kilo ngapi?
Huyo 3.5.
3.5. Yeah. Ah, supu kafia kwa muuza mbuzi. Tulia hapo mwana kwetu we.
Mganga, huyo kuku sio nasikia supu kafia kwa muuza mbuzi, hapana. Mimi huyo kuku nina shida.
We.
Yaani huyo kuku mganga nimezunguka naye kutwa nzima. Huyo mimi nataka nimweke bondi. Sasa nimezunguka naye we, nimemaliza mitaa yote. Kila mtu ninayemuonyesha anasema huyu kuku ana sifa za kunipa mimi hela ninayoitaka.
We.
Unaelewa vizuri?
Hana vigezo.
Ehe, sasa mimi nikaona bora nije hapa kwa mtaalamu umpandishe nyota. Nikimpelekea mtu tu nikimwambia 200,000 katoa.
500,000 kaitema.
Kaitema. Sasa nikipata 2 3 yangu 2 yangu 5 hiyo.
We. I say. Ah, hapo umefika. Kama kuna mtu kamjambia ushuzi wa mikosi huyu kuku ili kusudi kwamba asiuzike, lakini sasa mimi namsafisha nyota na unaenda kumuuza. Sawa. Hilo limekwisha. Sasa subiri. Nianze kuita mizimu ili kusudi kutengenezea shughuli yako, sawa?
Sawa.
Binti. Cha. Karibu eh.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu sana.
Kaa pale.
Jisikie upo nyumbani.
Kaa pale. Kaa, usishangae, usiogope.
Kaa, usiogope, usiogope.
Kaa.
Pita tu.
Usimshike, mwacha, atakaa mwenyewe. Kaa chini.
Kaa, kaa.
Kaa pole pole, utazoea. Sasa
Karibu sana.
bwana, huyu ndo mtu nilikwambia.
Ndio.
Nafikiri
Sasa bwana sikiliza. Huyu hapa kijana wangu alokuleta hapa. Na mimi ndo bosi mwenyewe. Hapa ndo kwenye zile ofisi za ile pesa ile tuma kwenye namba hii.
Nini?
Wewe msikize kwa makini utamuelewa. Alafu wewe bwana, masuala ya huyu ni kijana wangu yamekujaje? Umeulizwa?
Namwambia kwamba huyu ni kijana wangu ambao nimemtraining mwenyewe katika hizi kazi.
Sasa hayo mambo ya kutraining yamekujaje hapa? Wewe mimi si nimekuleta mimi? Mimi ndo bosi wako na mimi ndo manager wako. Na huyu hapa ni mfanyakazi wangu wa kwanza, nimekuleta wewe ili mshirikiane.
Nani mfanyakazi wako?
Sasa wewe unatakiwa umuelekeze huyu utaratibu za kazi.
Mimi mfanyakazi wako?
Sasa mganga, hayo si mambo ya kumalizana mimi na wewe tu kiume mpaka unaishirikisha mizimu.
Ha, mimi sio mimi. Mizimu ya Zongomero imesema huyu kijana alishai kutukejeli na katutusi, lakini tumemsamehe, katuletea sadaka yetu.